Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nikukaribishe kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tuna ndoto tatu hizi, ni kwamba nguvu ya Mungu inaonekana wazi wazi wewe bila kujua. Unapoona ndoto hizi tatu, jua ni nguvu ya Mungu inaonekana wazi wazi. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 12:6, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi nitajifunua kupitia maono na nitazungumza naye kupitia ndoto. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia Mungu ananena na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono. Kwa hiyo vitu viwili, maono na ndoto, Mungu huwa anazitumia mara kibao. Lakini pia anaweza kuongea kwa sauti, anaweza ongee pia kwa neno, anaweza ongee pia, lakini hizo ni minor cases. Lakini major cases ni maono na ndoto. Ndio maana ukifuatilia kwenye Biblia wote, hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anazungumza na taarifa zake ilikuwa ni kwenye ndoto na maono. Lakini pia tukiangalia vizuri moja kwa moja, tunaangalia watumishi wengi sana kwenye maandiko, maono na ndoto. Kwa hiyo mtu yeyote anayekwambia ndoto haifai, si maono hayafai, anakudanganya na anakuficha siri. Ni kweli kuna imani, lakini Mungu anakuwa anahitaji sauti yake, usije ukaipuuza, ili uweze kujua direction ya maisha yako. Huwezi ukajua hatima, huwezi ukajua uhusiano wako na Mungu uko vipi kama haujajua ndoto zako ziko vipi na Mungu anakupa taarifa gani. Sasa ukisoma pia kitabu cha Joshua ile sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 8 na wa 7 na wa 9, anakuambia tuwe hodari na ushujaa mwingi, tupate kutenda sawasawa na sheria yake, ili tuweze kufanikiwa sana. Sasa nataka nikwambie rafiki yangu, ndoto hizi tatu ni nguvu ya Mungu wazi wazi. Ndoto ya kwanza, ndoto unashangaa unapigana na jini lililo kuzunguka au linalokushambulia na unalishinda kwa jina la Yesu, na unaona linatoroka au linakufa au linakimbia. Ukiona hivyo, jua ni nguvu iliyo kwenye jina la Yesu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba jina la Yesu ndo jina pekee lililopewa mamlaka juu ya vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya dunia, na kwa kupitia jina lake tutakuwa na mamlaka ya kukemea pepo, kuharibu nguvu za giza na kuteketeza mikono ya adui. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua nguvu katika neno la Yesu Kristo, katika jina, katika mamlaka yake limefanya kazi. Lakini mbili ni ndoto unashangaa unabadilisha viatu, unaacha vile vilivyochakaa unapata viatu vipya, au nguo iliyochakaa unapata nguo mpya, au nywele zilizochakaa unashangaa unapata nywele zinakuwa nzuri za kupendeza. Hiyo ni ishara nzuri ya baraka, ishara nzuri ya neema, ishara nzuri ya kuwa kiumbe kipya, ishara nzuri ya kuwa mtu mpya. Kwa sababu maandiko yanasema, Yesu anasema, unaponiita mimi ukaja kwangu, yale yote ya kale yanaondoka, unakuwa kiumbe kipya. Lakini pia kwenye vitabu vile vya Paulo, vitabu vya Wathesalonike, vitabu vile vya Waefeso, vitabu vile vya Warumi, vimezungumzia sana kwamba tunapompokea Yesu Kristo tunaacha yale maisha ya dhambi, tunaacha yale maisha ya laana, tunatoka kwenye maisha ya mambo machafu yaliyoendelea na tunaanza kuishi kwa uhuru, kwa neema na kwa uweza wa Mungu. Lakini tatu ni ndoto unashangaa unaona mashua ya kukusaidia kuvuka mto au bahari, na unaona unavuka mto na bahari kwa kutumia mashua. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko, tunaona Yesu alikuwa akipanda mashua na kwenda ng'ambo, alikuwa akipanda mtumbwi na kwenda ng'ambo. Kupanda mtumbwi ni kuwa tayari na msaada wa kiroho na malaika wa Bwana wa kukusaidia kuvuka vikwazo. Kumbuka bahari, mito, hizo ni ishara ya laana, ni ishara ya vikwazo, ishara ya vizuizi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nami, hata mito haitokugharikisha. Ujapopita katika moto bado nitakuwa upande wako. Kwa hiyo Mungu anataka tupite kwenye mito, tupite kwenye bahari, tupite kwenye kila chochote kibaya, lakini tukishinde. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:19 anakuambia watashindana na wewe, watapambana na wewe, lakini hawatoshinda. Lakini kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7 anakuambia watakuja kwa njia moja na watatoka kwa njia saba. Leo kuna pando lisilopandwa na Bwana limeng'olewa. Leo utukufu na neema ya Bwana itakung'andama. Leo neema na ukuu wa Mungu umesha kuandama. Anza kuamini, anza kutamka baraka. Sema mimi ni mshindi, mimi nimebarikiwa, mimi nimefanikiwa, mimi ni nyota, maisha yangu yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wangu wamebarikiwa, maadui zangu wamebarikiwa, majirani zangu wamebarikiwa, maisha yangu yako juu, hayako chini. Tumefanikiwa katika jina la Yesu. Tamka ushindi, tamka baraka, tamka mafanikio, tamka kushinda, tamka kuwa mtu mkuu, tamka kuwa nyota. Ni nini unahitaji kwenye maisha? Usisubiri maadui watamke laana juu yako, usisubiri wachawi watamke balaa juu yako, usisubiri watu wa giza wanene laana juu ya maisha yako. Tamka baraka juu ya watoto wako, tamka kuzidiwa na mafanikio, tamka kulipa madeni kirahisi, tamka magonjwa kukuachia, tamka uvimbe kukuacha, tamka ukimwi kuondoka, tamka neema kukuandama, uponyaji kukuandama kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Naona mambo yakibadilika kwenye maisha yako, naona neema ya Mungu ikikuandama, naona ukuu wa Mungu ukitenda jambo, naona baraka zikikuandama. Zipokee kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kupa uhakika kuanzia leo mpaka milele, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Bwana wangu Yesu Kristo, nakupenda sana kuliko kitu chochote, nakupenda Roho Mtakatifu rafiki yangu kuliko chochote. Mwambie Baba yangu kipenzi, nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. In Jesus mighty name, amen. Baada ya hapo, nataka usiache kutuma maombi 12, usiache kutuma kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Watumishi wengi wamechukua vitabu vyetu, waamini wengi wamechukua vitabu vyetu, watu ambao wameanzisha madhabahu au wanataka kuwa watumishi wote wanatutafuta. Maisha yao yamebarikiwa, wamekuwa watumishi wakubwa. Wengi tumewafundisha kwa jina la Bwana wa majeshi, maisha yao hayajabaki kuwa yalivyokuwa. Wewe amini tu, na kupa uhakika Yesu bado ni yule yule jana, leo, hata milele. Anaponya bado, anabariki bado, anainua bado, anafanikisha bado, anastawisha bado, anafanya watu wengine nyota bado. Bado neema yake ni kubwa na ukuu wake ni wa vizazi na vizazi. We love you. Jesus loves you. Thank you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.